Bwana, kwa jina naitwa Yusuph Maboga. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya kilimo cha umwagiliaji, kilimo cha kisasa, na leo tupo shambani hapa tunafanya uvunaji wa masuala ya shamba la tikiti. Kama unavyoona tunavuna zaidi ya ekari 3. Hii tumeshaanza kuvuna tayari, tunaenda nyingine. Kwa hiyo kama unavyoona kule kuna gari limepaki linapakia tikiti.
Chukua gari, chukua gari.
Kwa hiyo watu wanabeba na nini vitu kama hivyo. Haya ni matokeo ya mfumo wa umwagiliaji wa drip irrigation system ambao umefanya vizuri, na uweze amini matikiti haya tumetumia siku 60 tu, miezi 2 yameshakuwa tayari na yamekuwa mazuri makubwa. Kwa hiyo tunaendelea kufanya hivi ili kuwawezesha Watanzania wengine waweze kuhamasika katika swala la kilimo. Sawa. Kwa hiyo tunahitaji watu waweze kuhamasika na masuala ya kilimo. Hapa nipo na mfanyabiashara ambaye amekuja kununua tikiti hizi baada ya kuja kuangalia shambani na akalizika, akasema mimi bwana nitazinunua tikiti zote kwa bei nzuri tu. Kwa hiyo naye anaweza kaongea jambo ili kuhamasisha Watanzania. Karibu bwana.
Mimi ni mfanyabiashara kwa jina naitwa Gerard Kwayu, mfanyabiashara wa Boko wa Gogo. Nimekuja kwa mtaalamu shambani kwa mtaalamu Yusuf hapa Maboga.
Ndio.
Kwa kweli matikiti yake nimeyapenda sana, ni mazuri, amehudumia, nimeyapenda yani amepiga dawa vizuri, amehudumia inavyotakiwa. Yani nawashauri wa Tanzania na mtu yote anataka kulima, mkulima yote alime matikiti kilimo cha kumwagilia.
Ndio.
Yani kwa kweli anatoka sana. Kwa kweli anajitahidi. Na mtu yote anataka kulima amuone mtaalamu Yusuph Maboga amuelekeze.
Na nipo na kijana mwingine hapa, yeye ndo alikuwa anahudumia hapa ili shamba. Kwa hiyo anaweza akazungumza jambo. Anaitwa Bwana Atibu. Atibu, njoo. Njoo zungumze jambo.
Eh, bwana.
Sisi tunatumia mfumo wa umwagiliaji. Kwa hiyo huyu ndo kijana ambaye alikuwa anahudumia, anapiga dawa vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo matokeo ya